Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Please, kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele. Kile ambacho ninaenda kuwaambia hii leo kitashtua na kuwavunja moyo wewe kama Mkenya ambaye unapenda taifa lako la Kenya. Licha ya maandamano ya vijana wa Gen Z kukataa serikali ya Bwana Ruto kukodishana uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea India, na licha ya vitisho kutoka kwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege kutoka kwa shirika la Kenya Aviation Workers Union kuweza kutishia kwamba wataandamana endapo William Ruto hataweza kusitisha mchakato wa kuweza kuuza uwanja wa ndege, kukodisha uwanja wa ndege kuelekea India. Video ambayo ninaenda kukuonyesha itakuvunja moyo. Angalia. Wanaume hao ambao wameweza kuvalia reflectors waliweza kuonekana hii leo katika uwanja wa JKIA wakiwa wanaangalia angalia na kukagua kila kona ya taifa, yani kila kona ya uwanja wa ndege wa JKIA. Na ripoti ambazo tuko nazo zinaeleza kwamba wanaume hawa ni kutoka kwa group ama kikosi cha Adani Farms Group, kikosi ambacho kimekuwa kikikataliwa na Wakenya hivi karibuni. Gen Z waliweza kuwakataa, wafanyakazi wa JKIA waliweza kuwakataa, na jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba breaking news, Adani officials seen today with KAA staff in inspecting some parts of JKIA while the government ignores our calls for public participation in the Adani takeover. Power is transient, the law will catch up with the perpetrators of the scam. Yani, licha kwamba Gen Z waliweza kuandamana kukataa Adani isije kachukua uongozi wa JKIA, ndio hao ambao umeweza kuona hapo wakitembea wakistroll hapa na pale kuweza kukagua uwanja wa JKIA.
We don't know if true they are. The Indian is requesting to be given free to import, to be given visas to import Indians to Kenya. He is requesting to be given 30 acres. That's a document which is there. We don't know how to read this. To be given an area to build hotels and accommodation. What will happen with the Kenyans? When is going to export is Indians to work here for Kenyans? What will happen to Kenyans? Because as a concerned Kenyan and as a union, we are so much concerned. Why this process opaque?
Kama haujajua chochote kuhusiana na Adani Farms Group, please, kama wewe ni mgeni piga subscription ni kuchanue. Adani Farms Group wako kwenye mazungumzo na Rais William Ruto na serikali yake Rais William Ruto ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapanua uwanja wa ndege na kisha kurenovate uwanja wa ndege, kupaka rangi pamoja na kuweza kuweka mabati uwanja wa ndege. But ladies and gentlemen, this is not a simple job that Adani is going to do. The Adani and William Ruto deal includes Adani managing the JKIA for the next 30 years. Watakuwa wanawafuta kazi wafanyakazi wa JKIA, wanawaajiri wapya. Jinsi ambavyo iliweza kumsikiliza ule mwanakaka alikuwa anasema eti kwamba Adani wanataka waweze kupewa air ticket, wawalete ndugu zao wakuje kuishi hapa nchini. Baada ya miaka 30 ambayo itakuja kuisha 2054, the Adani Farms Group will continue earning some percentage from our airport.
Imagine we are signing off our airport to be run by a private company, which is going to hold that for 30 years. And after the contract expires, they would keep equity in that arrangement of our airports at the rate of 18% eternally. How did somebody sign an agreement like that?
Makubaliano kati ya Rais William Ruto na kikosi ambacho kimeweza kupewa jukumu la kuweza kuunda uwanja wa ndege wa JKIA cha Adani kutoka India ni kwamba Adani iweze kutumia takriban ya bilioni 1.4 pesa taslim za Marekani. In short form namaanisha hivi: the agreement between President Ruto and Adani for the deal is to use 1.84 billion US dollars for the investment at JKIA. Na hii deal endapo itaweza kukubaliwa, jinsi ambavyo umeweza kuona wakiendelea kuassess na kuweza kukagua uwanja wa ndege, Wakenya ndio tutakuja kuumia. Wakenya tutaumia kivipi, wapenzi watazamaji? Kumbuka kwamba hizi pesa ambazo wameweza kukubaliana kwamba Adani iweze kutumia kuunda uwanja wa ndege ni loan, ni mkopo 1.84 US dollar billion, which is 6.4 billion Kenyan shillings per year. So 6.4 billion Kenyan shillings times 30 years, utapata ni pesa ngapi ambazo Adani itakuwa inatumia kuunda huo uwanja wa ndege, na lazima watapata faida. So sisi wa Kenya ndio tutakuja kuumia, na Adani ndio watakuja kushikilia huo uwanja wa ndege for the next 30 years. Kenyans tutaumia kwa sababu hiyo ni loan Kenya itakuwa imepewa kuundia uwanja wa ndege, na tutaumia kwa sababu every 5 years they will be increasing the air ticket for 10%. So kama kutoka nchini Kenya kuelekea Amerika, Wakenya wanalipa 150,000 per air ticket kuelekea Amerika. So they will increase 10% for every 5 years. So kama utakuwa unatumia uwanja wa ndege wa JKIA, mambo si mazuri.
In fact, from today's meeting, we are getting more convinced that something is wrong. This is not a good deal. It is not good for our workers, I mean our members. It's not good for aviation industry for this country. It is not good for the country. Kenyans, ask this question. Why are they hiding the Adani proposal? Why? Which public participation has ever happened without the supporting documents? So because of that, we are advising our members and all employees within the JKIA fraternity, please stay away from that engagement. Don't take part in it. They want you to sanitize a bad process, a process that could cost you your jobs, it could destroy businesses, it could undermine future expansion and development of JKIA. Because of that, we are opposed, we are disappointed, we want the ministry to do better than this. And because of that, our initial decision to postpone our strike action for 2 weeks might be reviewed. We are calling our delegates meeting again on Saturday 24th, where we will discuss whether to wait for 2 weeks or we can reactivate our strike action, because there is no demonstration of good faith on the part of the government.
Completely nothing. They are not listening to our concerns.
Despite wafanyakazi wa JKIA ambao waliweza kuogopea kwamba watapoteza kazi zao, kutishia kuandamana, kutishia kugomea kazi, na despite vijana wa Gen Z kugoma kuandamana, wakasema kwamba wanataka kuingia upande wa JKIA waandamane pale ili serikali iache kuuza uwanja wa ndege. It seems that Ruto aliweza kuziba masikio na akauza JKIA. Even Jeremiah Kioni aliweza kuwaambia Wakenya habari hizo mbaya kwamba tayari Adani Farms Group imeweza kuchukua uongozi wa JKIA bila ya bunge kuweza kuulizwa, bila ya public participation. Who is William Ruto now?
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, halo, imeuzwa bila bunge kuulizwa. Hata sijui kama wangeulizwa wangejua, lakini iliuzwa. Ruto ameuza. We want to tell those who bought, be very careful. When we come to power, we will not recognize that sale. Hii.
Jumatatu wiki hii, mazungumzo baina ya wawakilishi wa wafanyakazi wa JKIA naye Rais William Ruto wakiwa na waziri wa uchukuzi Davis Chirchir ili kuweza kuwatongoza wafanyakazi wa JKIA wasigome kuhusiana na Adani kuchukua uongozi wa JKIA hayakuweza kuzaa matunda. Wafanyakazi wa JKIA waliweza kumwambia William Ruto, we want the agreement deal. Mbona mnaficha? Kama hicho kitu ni kizuri, mbona hamtaki kutuambia? Mbona mnaficha the agreement? Kwa hivyo wafanyakazi wale hawajaweza kukubaliana na William Ruto Adani Farms Group kuchukua uongozi, licha kwamba tumeweza kuona Adani wakitembea, hao Wahindi wakitembea katika uwanja wa ndege, tayari William Ruto ameuza. Licha kwamba Gen Z waliweza kuandamana, wafanyakazi wameweza kutishia kwa kugoma, William Ruto hasikilizi mkubwa kwa mdogo. Let me tell you, ladies and gentlemen, the Adani Farms Group has a bad history. I'm telling you, the Adani Farms Group has a bad history. This group has been embroiled, has been involved in cases such as allegations of fraud. Wamehusika kwenye ufyonzaji wa hela. Wakiingia kwenye taifa wanajenga, lakini wanafyonza pesa. Wameweza kuhusika kwenye kesi kama vile money laundering. Wanapata pesa kwa njia ambazo hazieleweki. So hata hiyo deal ambayo William Ruto aliweza kusaini, mbona ameweza kuificha kama ni deal nzuri? The management of Adani Farms Group wamewahi husika kwenye kesi mbaya mbaya, lakini hao management wanazidi kupandishwa vyeo. Je, uwanja wa ndege uko na matumaini kweli kwa Wakenya? Uwanja wa ndege utaweza kutupea faida kweli kipindi ambapo tumeweza kuona Wahindi wakiwa wameanza kutembea JKIA licha kwamba wananchi waliweza kuandamana, kumaanisha kwamba William Ruto hawasikilizi wananchi, yeye ameweza kuuza apate faida. What can you tell President Ruto? Kipindi ambapo Wakenya wanakataa asiuze uwanja wa ndege, yeye ameweza kuuza. Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi.